السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام أجمعين. أما بعد، فإن الإمام أبا داود رحمه الله تعالى السجستاني ذكر في كتابه السنن رواية عن عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه، يقول رضي الله تعالى عنه: كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم إذا فرغ من دفن الميت وقف عليه قائلا: استغفروا لأخيكم وصلوا له التثبيت فإنه الآن يسأل. Ndugu Waislam, Al-Imam Abu Daud rahimahullahu ta'ala katika sunani yake kaitaja riwaya ya hadithi kutokea kwa Uthman bin Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Uthman bin Affan, sahaba huyu mtukufu, khalifa watatu, anasimulia kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa anapomaliza kumzika maiti kama hivi, maiti akatiwa ndani ya mwanandani na udongo wake ukajazwa kwenye kabri. Waqafa alaihi qailan, alikuwa anasimama juu ya maiti hiyo kwenye kabri, hali ya kuwa ni mwenye kusema: istaghfiru li akhikum, muombeeni msamaha ndugu yenu, wasalu lahu tathbit, na muombeeni yeye kauli thabit, umadhubuti wa kujibu masuali yatakayomkabili hapa. Fa innahu alana yusal, kwani hakika huyu mayit hivi punde anaulizwa, ataulizwa huyu an rabbihi wa an dinihi wa an nabihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maswali matatu: ataulizwa juu ya Mola wake mlezi aliyemuumba, ataulizwa juu ya dini yake na juu ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa tutumie fursa hii kama tunavyoelekezwa na Sunna kumwombea msamaha ukhti huyu, na tumwombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala kauli thabit, aweze kuwafikishwa kuyajibu maswali ambayo yanamkabili katika wakati huu. Tusimame punda kidogo kwa ajili ya hilo. Allahumma taqabbal ya Rabb, tumuombe Allah atakabalie maombi yetu haya yaweze kumfaa maiti huyu. Ndugu zangu Waislamu, kwa dakika chache sana tutoe ukumbusho kwa ajili ya nafsi zetu sisi tuliobakia hai. Al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake ameitaja hadithi adhim min riwayati Mutarrif an abihi at-tabi'i al-jalil Mutarrif, anapokea riwaya hiyo kutoka kwa baba yake Abdullah ani nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abdullah bin Mutarrif anasema: ataitu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa huwa yaqra'u, siku moja nilimuendea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam nikamkuta Mtume anasoma sehemu katika ayati za Qur'an, alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa anasoma aya hizi, alhaakumut takathur, je, kumekushughulisheni kukusanya mali, ulimbikizaji wa mali, hatta zurtumul maqabir, mpaka mkaja mkayazuru makaburi, bimaana mpaka mkafa, mmepumbazwa na ulimbikizaji wa mali. Wakati aya hii inasomwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, qala alayhi salatu wassalam, Mtume akasema, yaqulu ibn adam mali mali wa malak ya ibn adam min malik illa ma akalta fa afnaita wa labista fa ablaita wa tasaddaqta fa amdaita. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema mwanadamu husema katika uhai wake, hii mali yangu, mali yangu. Hizi ni lugha zetu sisi, changu hiki, mjengo wangu huu, gari yangu hii. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, hivi una wewe mwanadamu katika mali isipokuwa ni ile uliyokula na ukaimaliza, walabista faafnaita, na mali nyingine ni ile ambayo umevaa na ukaimaliza, nguo zikachakaa, na imekuja faablaita, ukaichakaza nguo ile. Lakini mali yako nyingine watasaddaqta faamdaita, na ile ambayo uliotoa sadaka na ukaipitisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hizo ndio mali zako. Mali uliyokula ikamalizika, Ikawa ni kinyesi ukakitoa, mali uliyovaa, nguo, viatu na mapambo mengine mbalimbali yakachakaa, na mali yako ni ile ambayo uliyoitoa sadaka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na jambo lake likapita. Haya mengine ambayo yanawapeleka mbio si ya kwenu haya. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika riwaya nyingine fi sahihain, hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, khadimu an-nabii sallallahu alaihi wasallam, Anas anasema qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam yatba'u al-mayyita thalathatun ahluhu wa maluhu wa amaluhu fayarji'u ithnan wa yabqa wahid, yarji'u ahluhu wa maluhu wa yabqa amaluhu. Anas ibn Malik anasema, amesema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yatba'u almayyita thalathatun, vinamfuata maiti kwenye kabri yake kuja kumzika vitu vitatu vinaongozana na mayiti. Mtume akavitaja. Ahluhu, wanamfuata watu wake, ndugu, jamaa, wazazi, marafiki, wanamsindikiza kwenye kumzika. Watu wake wanakuja kama tulivyokuja, ndugu, jamaa, marafiki, ima wa marehemu au wa wazazi na ndugu wa marehemu. Kadhalika maiti anafuatwa na mali yake. Mali za marehemu mara nyingi zinahudhuria mazishi, ataandaliwa kwa mali yake, ataongozana na magari yake na watu katika familia yake, wafanyakazi wake watakuja kwa ajili ya kumzika. Vile vyote ambavyo ni mali yake vinamsindikiza. Wa amaluhu, na maiti vile vile anaambatana na amali zake, min khairin wa shar, katika amali za kheri alizofanya na shari anaongozana nazo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema fayarji'u ithnan, vinarejea vitu viwili, maluhu wa ahluhu, mali yake itarejea nyumbani na watu wake wataondoka. Wayabqa wahid, na kinabakia kitu kimoja, amaluhu, inabakia amali yake. Hapa ndiyo mahala pa kutafakari hii sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambayo imebeba ujumbe mzito. Pana vitu viwili vimetajwa, kisha kikatajwa kimoja cha tatu. Hivi viwili ni vitu vya kilimwengu, al-ahl wal-mal, ndugu wake, watoto, familia. Kadhalika ikatajwa mali. Ulama wanasema vitu hivi viwili, hadhani sahibani alhaya, vitu viwili hivi, watu, familia pamoja na mali, ni marafiki wa mtu katika uhai wa dunia. Kila mmoja wetu anapenda vitu hivi. Watu wote wanafurahi wakiishi na watu wao, akimuona mke wake, watoto wake, wazazi wake, ndugu zake, marafiki, jamaa, watu wanapendeza kwetu. Na ndio maana mtu mwenye watu wengi ni katika watu wenye kusifiwa duniani, kwamba huyu ana watu nyuma yake, pia watu wanamuogopa na wanamuheshimu, pengine sio kwa sababu yake, kwa sababu ya watu waliokuwa nyuma yake. Watu ni fakhri, lakini vile vile mali ni ufahari mkubwa, watu wakimilikishwa katika ulimwengu. Na hizi mbio za dunia zote ni kwa ajili ya mali. Magomvi unayoyaona, chuki zilizopo, hasadi zilizopo, kwa sababu kubwa ni mali. Vitu hivi viwili, familia na mali, vimetajwa hapa, na Qur'ani imevitaja vitu hivi kwa tahadhari. Qala Allahu ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah waman yaf'al dhalik faulaika humul khasirun. Enyi wale ambao wameamini, zisikupambazeni mali zenu na wala watoto wenu mkasahau kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Pametajwa watu wa familia na mali. Allah anasema waman yaf'al dhalik, na yule ambaye analifanya hilo akapumbazwa na kuhadaiwa na mali na familia akaacha utajo wa Allah, faulaika humul khasirun, basi hao ni katika wale ambao watakula hasara, kwa sababu hizi mali na hawa watu wa familia hawatomfaa mtu chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa mwenyewe huna amali. Qala Allah ta'ala, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Qiyama hiyo ni siku ambayo haitomfaa mtu kitu mali yake wala hawatomsaidia watoto wake. Haya ni mambo ya kilimwengu. Illa man ata Allah biqalbin salim, Isipokuwa yule ambaye amemwendea Allah subhanahu wa ta'ala na moyo uliosalimika. Ndugu zangu Waislamu, tumezielekeza sana nafsi zetu kwenye haya mambo mawili ya hatari, kwenye familia zetu na kwenye mali zetu, tukamsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya mambo wakati mwingine ni hasara kwa mwanadamu lau atayatanguliza na kumsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatuambia kwenye Qur'ani katika sura Taghabun, ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum, enyi wale ambao wameamini, hakika kuna baadhi ya wake zenu na watoto wenu ni maadui zenu, fahdharuhum, watahadharini hao. Usichekelee tu wingi wa mali, ukachekelea wingi wa watoto, ukachekelea wingi wa wake. Wakati mwingine hiyo ndiyo sumu yako. Wangapi wanaangamizwa na ahali zao? Walikuwa ni watu mustaqimun, watu walionyooka katika maisha yao, lakini mke na watoto sio. Walipofumba macho tu wakaleta maangamivu kwenye mji wa mtu huyu, ile dini iliyokuwepo ikaondoka kwa sababu ya wanawake na watoto. Allah anatuambia baadhi yao ni maadui, tuchukue tahadhari. Tahadhari kubwa ambayo Muislamu anaichukua ni kuiandaa nafsi yake kwenye siku hii kwa kuandaa amali. Sasa hadithi ya Anas, nikimalizia hadithi hii, ikalitaja jambo la mwisho la tatu ambalo hubakia hapa, haliondoki, linabaki na marehemu, ni amal, matendo aliyoyafanya, min khairin wa sharrin, ikiwemo ni matendo ya kheri au ni ya shari. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, Allah anasema, na yule ambaye atafanya amal kwa kiwango cha punje ndogo, wengine husema kwa kiwango cha mdudu chungu, akafanya amali ya kheri, yarahu, ataiona amali hiyo. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu, na atakayefanya shari kwa ukubwa huo huo wa mdudu chungu ataiona shari hiyo. Na hapa utapowekwa uko peke yako, unarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hauna wa kukuliwaza zaidi ya amali zako. Qala Allah ta'ala, laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum waraa dhuhurikum. Allah anazungumza wazi katika suratul An'am, laqad ji'tumuna furada, kwa hakika mmetujilia huku kwetu akhira mkiwa mko peke yenu. Baadhi ya ulama wanasema furada la ahl wala mal wala munis, mtu hana mke hana mali wala wakumliwaza, kama tunavyowalaza watu makaburini, peke yake. Tujalie alikuwa na ndugu huyu, ana mume huyu, na kama ni mke tunawalaza, na kama ni mume analazwa hapo, ana mke wake, kuna mtu anabakia naye? Hata wale wenye kulia kwa uchungu hawabaki hapo. Tukiondoka wataondoka na sisi. Allah ameyazungumza hayo kwenye Qur'an, laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, nyinyi mtatujia mkiwa wapweke kama vile ambavyo tumekuumbeni mwanzo wa jambo. Kama khalaqnakum awwala marra, mkiwa wapweke hamna kitu, hufatan uratan buhman, mko peku, mko uchi, hamna chochote. Ndivyo tulivyozaliwa, hatuna kitu, uchi wa mnyama. Hivyo hivyo tutarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema wataraktum ma khawwalnakum waraa dhuhurikum, na mtayawacha yale yote ambayo tumekumilikisheni nyuma ya migongo yenu, mtaziacha mali zote. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia tena, yule ambaye atakayefanya wema, imekuja kwenye sura Fussilat, ni kwa ajili ya nafsi yake, na yule ambaye atafanya ubaya ni juu ya nafsi hiyo. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, na hakuwa Mola wako mlezi ni mwenye kuwadhulumu waja. Ayuha nnasu ibadallah, tuifikirieni safari hii nzito, inahitajia amal, matendo ya khairat yatatufaa hapa na baada ya hapa kwenye kisimamo cha kiyama. Shari zitatudhuru hapa na baada ya hapa katika hesabu ya kiyama. Sasa sisi ni wanadamu, tunakosea na kupatia, tumrudie Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi tumekengeuka. Haya mazishi tunayoyafanya kila mara, vifo vya ghafla vya watu wetu wa karibu tunaowajua, vipenzi wetu, ni mauidha. Hii ni alamu imelia, tupate kuzinduka sisi ambao tumeghafilika, kumrejea Allah subhanahu wa ta'ala kwa amal. Wa anibu ila rabbikum waslimu lah, rejeeni kwa Mola wenu mlezi na mnyenyekee kwake.
Watubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun, tubieni kwa Allah nyote enyi waumini mtapata kufaulu. Allah anasamehe madhambi yote. Kwa hivyo pana watu wamekengeuka, hawana ibada, hakuna sala, hakuna saum, hakuna kusoma Qur'an, hakuna kufanya adhkar, hakuna dua, wamekengeuka upande wa Allah, hawana ibada na ni Waislamu. Haya ndio maisha yao. Na pana wengine si kukosa ibada na maasi juu, madhambi makubwa makubwa utakayoyataja wewe hatoki. Ukitaja wazinifu yumo mzinifu mkubwa, ukitaja walevi mlevi, watu wa riba mtu wa riba sugu asiyesikia, watu wa kamari yumo, watu waongo yumo, mzushi mubtadi, kila balaa, kila dhambi utakalolitaja yumo. Ila mata hadha, mpaka lini utaratibu huu? Tumrejeeni Allah subhanahu wa ta'ala. Safari hii ni yetu sote, tukiwazika watu tupate mawaidha. Kwa hivyo neno langu la leo, chukua hilo hapa kaburini na huko akhira tunakoelekea, tutabakia na amali. Haya mengine yote ambayo yanatushughulisha tukamsahau Allah, tukaziacha ibada, tukakimbia taa, tukawa waovu, haya mengine yote ni mambo ya kilimwengu. Mkeo unayempenda, watoto wako wazuri, ndugu zako walio wengi, wakikuleta hapa wataondoka. Mali zako utaziacha na wengine watagawana hizo mali, na pengine ukazitumia katika utaratibu usiofaa, pengine wewe utakuwa ulikuwa una afadhali. Tukiyakumbuka hayo tutamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala kwenye kipindi hiki ambacho tuna pumzi tunaoivuta. Haya yatatosha ya kusema ni mengi, tubakie na ujumbe huu utufae sisi katika dunia yetu na akhira yetu. Hadha wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in, wa jazakumullahu khairan.